Tutasoma mstari wa 39 na ule mstari wa 40. Yohana sura ya 11 ule mstari wa 39 na 40. Kama umefika tafadhali naomba unisomee. Nina dakika chache tu za kusema na wewe.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Karibu.
Yesu akasema,
Yesu akasema,
"Liondoeni jiwe."
liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia,
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana,
"Bwana, ananuka sasa,
ndiyo,
maana amekuwa maiti siku 4."
maana amekuwa maiti siku 4.
Mstari wa 40.
Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
"Mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?"
mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mchana wa leo Mungu aseme na hali ya maisha yako. Alete mabadiliko katika situation yoyote ile ulio nayo maishani mwako. Haleluya. No matter how complicated it is, Mungu alete mabadiliko kwenye situation yoyote ulio nayo, hata ile uliokuwa umeikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile uliokuwa umeikatia tamaa, Mungu akutane nayo katika baada ya leo. Haleluya. Mungu ajishughulishe na chochote kile ambacho unaona kwamba kimefikia kwenye point like it is dead, kama kimekufa, kama vile kimekufa, kama it is no longer living, kama hakipo kabisa, kati ya vitu ambavyo umeshaondoa kwenye kumbukumbu, umeshaondoa kwenye ratiba, umeshaondoa kwenye mawazo, hicho Mungu akifanye kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Come on, haleluya. Haleluya. Hatua ambayo ulidhani kwamba hautafika na kwa hiyo ilikuwa imeshatoka kwenye ufahamu wako, nataka nikwambie kwamba hatua hiyo utafika kwa jina la Yesu. Come on, haleluya. Haleluya. Jambo moja unalopaswa kufanya ni wewe kumwamini Mungu. Kristo akamwambia, ni mazungumzo yaliyotangulia yanayohusu ndugu anaitwa Lazaro. Alikufa, lakini taarifa za kuugua kwake zilifika kwa Yesu kwa muda mrefu kabla Lazaro hajafa. Zilifika kwamba rafiki yako, tena ilitumika statement kwamba rafiki yako unayempenda yule anaumwa hawezi. Yesu alidelay akiwa anataka kudhihirisha mambo ya kiutukufu katika maisha ya watu. Haleluya. Lazaro akaugua na mwisho akafa. Siku ya kwanza Yesu akwenda, siku ya pili Yesu akwenda, siku ya tatu Yesu akwenda, akawa amezikwa. Biblia inasema kwamba yapata siku 4 yuko kaburini. Walikuwa bado wanaganga maumivu, walikuwa bado wanaganga maumivu, wanaganga huzuni, lakini they had no any hope tena kwa Lazaro. Walichokuwa wana maishani mwao walihitaji kuganga mioyo yao. Nataka nikwambie kwamba usisubiri kugangwa moyo wako kwa ajili ya hicho, bado Mungu atakifanya. Usisubiri comfort ambayo sio, Mungu atafanya. Kuna mambo Mungu atafanya katika maisha yako. Sisi ni wana wa Mungu na wala si wana haramu. Hatubahatishi huyu Yesu tuliyemwamini. Ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu anayeweza. Ni Mungu anayetupenda. Mgeukie jirani yako mwambie, ninakuhakikishia kwamba Yesu anakupenda. Naomba muhakikishie, mwambie, ninakuhakikishia kwamba Yesu anakupenda. Mwambie tena, ninakuhakikishia kwamba Yesu anakujali. Naomba uchane picha mbalimbali ya kwamba it's over, yamepita, nilishapita. Mgeukie jirani yako mwambie, haujapitwa na wakati. Mwambie tena, haujapitwa na wakati. Kristo anafanya jambo jipya maishani mwako. Unachohitaji kujua tu wewe amini. Haleluya. Yesu akasema, sikukwambia. Alipoambia ondoeni jiwe, Martha anamwambia kwamba yapata siku 4 na ameshaanza kuoza, ameshaanza kuharibika, hakuna kinachowezekana. Laiti ungekuja nyakati zile tulipokuita Yesu, laiti ungesikia yale maombi siku ya kwanza nilipoomba, siku ile ndio tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya interview. Yesu, ungesikia siku ile ya kwanza kabla mambo hayajawa hivi. Najua Yesu, niliomba maombi siku 3 kavu, ungesikia. Ninajua wewe unaweza mambo mengi, unaweza kufungua milango mingine, lakini sio mlango huu. Mlango huu ulishafungwa. Haleluya! Mlango huu alishamaliza, ulishafungwa. Ninakuamini unaweza kufanya mambo mengine. Haleluya! Ninakuamini unaweza kufanya mambo mengine, lakini it's not about this. Sio hili tena. Nilikutegemea wakati ule nilipoomba, wakati ule nilipokuita Yesu, ndio nilijua kwamba inawezekana. Maana niliamini unaweza hata kwa hata vipofu wanaona, ninajua hata wagonjwa ungeweza kuwaponya. Lakini it's not about mtu aliyekufa. This is above nature. Hii iko juu ya asili ya kawaida. Haiwezekani tena Yesu. Acha matumaini yetu endelee, mahusiano yetu endelee kuwepo, lakini si kwa hili. Come on, haleluya. Ninajua utamfufua, ndio kama ulivyosema wewe, ndio najua utamfufua siku ya mwisho, lakini sio sasa hivi. No, Martha, si nimekwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Haven't I? Haleluya. Si nimekwambia wewe amini utauona utukufu wa Mungu. Liondoeni jiwe, msiendelee kuliweka jiwe. Aminini mtauona utukufu wa Mungu. You're gonna see glorious things. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ondoa jiwe, mimi ndio nimesema. Wewe ondoa jiwe ili uone utukufu wa Mungu. It's not about nilikuwepo usikuwepo. Nilichelewa usikuchelewa. Nataka niwape taarifa, watu walidhani kwamba Yesu alichelewa maishani mwao. Usikate tamaa, Yesu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa yale mambo yaliyokuwa yanaonekana kama amekufa, Yesu yuko pamoja na wewe. Yale uliona kwamba umefika, Yesu yupo sasa hivi. Usikate tamaa. Alisubiri ili uone utukufu. Alisubiri ili uone kwamba anaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Yesu alisubiri ili kwamba afanye mambo yanayozidi kawaida. Wangapi wananielewa? Wangapi wamechoka maisha ya kawaida kawaida? Wangapi wamechoka mambo ya kawaida? Piga makofi kwa Yesu, seme leo nimechoka mambo ya kawaida. Wangapi wamechoka mambo ya kawaida? Hata Yesu amechoka, anataka afanye mambo ya kiutukufu maishani mwako. Anataka alete mambo ya kiutukufu, anataka afanye mambo ya shai yanayoleta historia, mambo ya watu watakuuliza umefanya fanyaje, imekuwaje, mbona Lazaro tulisikia amekufa. Yesu anataka watu wapate taarifa zake kwako. Mgeuke jirani yako mwambie I'm gonna be ushuhuda, ninakwenda kwa ushuhuda, habari za Yesu watu watazisikia kwangu. Hivi si mgeuke jirani yako mwambie, mgeuke jirani yako mguse, mtikise, mwambie acha kumwangalia mchungaji kama mtalii, sikiliza anachokwambia. Kama wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wewe amini tu. Wewe amini tu. Mchungaji, kwenye hali kama hii utaniambia niamini nini? Wewe amini uwezo wa Mungu. Hili limeshakuwa hivi, mchungaji unaniambiaje wewe? Wewe amini kwamba our God is able. Mungu wetu anafanya nini? Anaweza. Ndio kile anakuambia Mungu wetu anaweza. Sometimes shetani anatutia pressure, anatuletea kelele nyingi mno, anatufanya tukanganyikiwe, anatufanya tuchanganyikiwe, tushindwe kufanya mambo ya maana. Lakini mchana wa leo kwa jina la Yesu, wawepo watu ambao wanainua imani kwa Yesu, waseme I'm not gonna be confused anymore. Ninakwenda kumwangalia Yesu, Yesu ambaye he is above nature, ambaye hazuiliwi na jambo lolote lile, hazuiliwi na kanuni yoyote ile, Kwa jina la Yesu, kila kilichokuwa kimekufa Mungu akiletee neema. Wewe jambo moja, amini tu, amini tu. Ninaiombea wiki yako inayokwenda kwanza, uianze kwa utukufu mwingine. Tulikuwa tunaongelea mambo ya milioni 3, watu wamenywea, watu wamenywea. Mgeukie na usinywee, usinywee. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Tumwamini Mungu hata maeneo yote, maeneo yote. Mwamini Mungu maeneo yote. Mungu hana mipaka. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu hawekewi mipaka na chochote kile. Oho, watu hawataki kunielewa sijui. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu hawekewi mipaka na chochote kile. Jambo moja you have to do ni kuondoa jiwe. Vita kubwa mwalimu alisema asubuhi iko kwenye fikra. Uiambie akili yako ya kwamba leo mimi ni giant wa kimungu. Uimwambie, uiambie, ikubalisha akili yako kwamba ninaye Mungu anayeweza. Ninaye Mungu asiyeshindwa. Ninaye Mungu anayetengeneza pasipokuwa na njia. Ninaye Mungu anayeona mahali nisipoona. Ninaye Mungu ambaye alifika mahali ambapo mimi bado sijafika. Alitangulia kuwepo kabla mimi sijakuwepo. Anajua nisiyoyajua. Ngeukia yako mwambie huyo ndiye Mungu wangu niliye naye. Kabla mabosi hawajakaa kusaini mikataba alishaijua. Kabla hajaanza kuitengeneza alishaijua. Ana direct akili yako kwamba nenda, mkataba ule pale uko wazi. Nenda mwanangu, na kufungulia mlango, acha kuzika, nenda, mkataba uko wazi. Mgeukie jirani yako mwambie achana na Lazaro aliyekufa, mwangalie Lazaro aliyefufuka. Mtu mmoja sema amina. Achana na Lazaro aliyekufa, mwangalie ambaye Yesu anakwenda kumfufua. Kwa sababu mahali hapo, eneo hilo tu. Wangapi wamechoka na kawaida? Mungu, nimechoka na kawaida kwa kanisa hili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, inua watu katikati yetu, watu wenye afya njema, watu wenye akili timamu, watu wenye akili ya kifedha, watu wenye mapato yao, watu wenye baraka zao, watu Mungu wainue kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya kutishwa na mambo madogo. Milioni 3 kutisha usije kanisani. Mgeukie jirani yako mwambie milioni 3 kutisha usije kanisani. Hiyo ni mbaya zaidi. Mungu wetu ni zaidi ya hicho. Hawezi, hawezi, mwambie siwezi, anajua. Wacha kuja kanisani kwa sababu michango milioni 3. Kwa jina la Yesu, kanisa lipande viwango, livuke level hiyo kwa jina la Yesu. Livuke level hiyo kwa jina la Yesu. Mungu akupromote, Mungu akuinue, ainue fikra zako na fahamu zako na uwezo wako. Inua fikra zako. Fufua maono uliyoyazika. Yesu hajakutelekeza. Hakuna anayekupenda kama Yesu. Hakuna anayekujali kama Yesu. Hakuna anayejishughulisha na maisha yako kama Yesu. There is no any way a delay ili uaibike. Yesu hachelewi ili kwamba uaibike. Hauna ugomvi, mgeukie jirani yako mwambie hauna ugomvi na Yesu. Hauna ugomvi na Yesu. Kanisa, hauna mgogoro na Yesu. Hana chochote ila kutege. Yesu hakutegi ili uaibike. Haleluya. Hakutegi ili uaibike. Ni wajibu wake kuyafanya maisha yako kuwa bora. Anawaza namna gani akuinue, anawaza namna gani akukuze, anawaza namna gani akubadilishe, anawaza namna gani akupe hatua mpya. Ndio maana nakufundisha kila siku, anasema nakufundisha kwa faida. Anawaza namna gani usogee mbele. Hilo ndilo wazo. Akasema waambie wana wa Israeli wasikate tamaa. I know the plans I have for them. Ninayajua mawazo niliyowazia, sio mawazo mabaya, sio mawazo mabaya. Yesu ana mgogoro gani na wewe mpaka achelewe kujibu maombi yako? Yesu ana ugomvi gani na wewe aliyokwambia mpaka achelewe kujibu maombi yako? Yesu ana ugomvi gani na wewe mpaka udhani kwamba anafungulia matatizo maishani mwako? Kuna mambo anayaacha Zinazosema Bwana ametenda. Kuna mambo anayaacha ili watu wote wafahamu kwamba Yesu yeye ni mwema. He is above nature. He is above nature. Ndio maneno ya Martha na Mariamu, kama ungalikuwepo ndugu yetu asingalikufa. Jesus, if you were there. Jesus, if you were there. If you were with us. Jesus, if you were with us. Nataka nikwambie Jesus is with you. Wewe uliokuwa na maswali unasema Yesu kama ungekuwepo. Yesu yuko hapo right there ulipokaa. Yesu yuko hapo right there in your job. Yupo kwenye kazi yako, yuko kwenye nyumba yako, yuko maishani mwako, yupo kwa watoto wako, yuko kwenye biashara zako, yuko maeneo yote. Never allow the devil to kill your things. Usimruhusu shetani kuua mambo yako kwa kukudanganya kwamba Yesu amekutelekeza, kwa kukuonyesha kwamba you disqualify mbele za Yesu, kwamba hauna sifa mbele za Yesu. Lakini ningekuwa najua kufunga masaa 3 kama siku 3 kavu kama fulani, labda Mungu angekuwa amenisikia. Labda ningekuwa najua kunena kwa lugha masaa 4 kama fulani, labda Mungu angekuwa amenisikia. Labda ningeweza kuimba kama Edith anavyoweza kuimba kama nani, labda Mungu angekuwa amenisikia. Labda ningeweza kutoa kama fulani anavyotoa, labda Mungu angenisikia. Labda ningeweza kuhubiri kama fulani, labda Mungu angenisikia. No. At your level, Mungu anakusikia. Kwa kiwango chako hicho, Mungu anakusikia. Mungu anakuelewa. Mzazi anaelewa lugha ya mtoto akilia, hajui kutafsiri maneno mengi, lakini atajua hii ni njaa analia, huu ni usingizi analia, hajaongea, ameongea lugha moja. Ndivyo Mungu anavyojua sauti ya watoto wake. Mungu hana bifu na wewe. Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema na uaminifu wake ni ngao na kigao kwetu. God cannot turn to be your enemy. Hakuna namna Mungu anaweza kabadilishwa akawa adui yako. Mungu hawezi kubadilishwa awe kinyume na wewe. Mungu hawezi kubadilishwa apigane na wewe. Mungu hawezi kubadilishwa apambane na wewe. Mungu hawezi kubadilishwa kukuzibia malango. Kazi yako anakufungulia milango, hapambani kukufungia milango. Hakuna namna Mungu akufungia milango. Hakuna namna Mungu apambane na wewe. Hakuna namna Mungu apigane na wewe. Hakuna namna Mungu akufungulie malango ya maadui. Hakuna namna, kwa sababu siku ungeomba akufungulie malango ya mapepo. Hakuna namna. Hakuna namna. Hakuna namna. Mungu ni rafiki yako. Anakuwazia mawazo mema. Anachotaka ni kimoja, wewe amini tu, utauona utukufu wake. Just believe. Just believe. Yaliyokufa mwachie yeye. Yasiyowezekana mwachie yeye. Yaliyogoma mwachie yeye. Mwachie yeye. Mwachie yeye. Njia mojawapo inayochochea imani inayoleta matunda ni swala zima la mahusiano yako na Mungu. Nguvu mojawapo itakayochochea wewe kumwamini Mungu ni kwa kiwango kipi unahusiana naye. Sasa pale bado unamwona Mungu ni adui, yeye ndiye alipigana vita na wewe, yeye ndiye amekufungulia milango ya kushindwa. Maana yake ni kwamba uhusiano wako na yeye utayumba, hautamwamini kwa sababu unajua anafanya vita na wewe. Kwa namna hiyo, imani ikuzaliayo matunda haitakuwa thabiti, kwa sababu itakuwa ni imani inayoambatana na mashaka. Maybe nikiomba hivi ndipo atakaponielewa. Yamkini sijaanza kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kama nilivyosikia fulani anavyoomba. Maombi yako yatajawa na mashaka kwa sababu mahusiano yako na Mungu yamelegalega. Wangapi wananielewa? Na hauwezi ukawa na imani iliyothabiti kwa Mungu ambaye hauhusiani naye. You cannot. Martha na Mariamu na Lazaro walikuwa ni watu wanahusiana na Yesu. Though mahusiano yao kwa uwepo wa baadhi.
Yalikuwa yanalegalega, lakini walikuwa ni watu wanahusiana na Yesu wote. Ndio maana maneno yao wote, alipougua Lazaro, kwa sababu anahusiana na Yesu, jambo la kwanza alimuita rafiki yako anaumwa. Lugha ya kimahusiano, rafiki yako anaumwa, njoo. Rafiki yako anaumwa. Martha alipungukiwa mara kadhaa imani kwa sababu alipungukiwa pia kwenye ushirika. Martha alikuwa hatoi muda mrefu wa kukaa na Yesu. Martha aliwekeza sana nguvu kwenye mambo mengi aliyoyafanya kwa ajili ya Yesu, lakini hakuwekeza muda mwingi wa kukaa na Yesu amwelewe. Kwa hiyo mara nyingi, hata pamoja na kwamba Yesu alikuwa anaongea mara nyingi, ni kama Maria Martha alikuwa na depend kwenye ile knowledge iliyoko kichwani kuhusu Yesu. Yesu anamwambia mambo ya ufufuo. Anamwambia yes, I know kuhusu ufufuo, na ninajua kwamba utakuja kumfufua nyakati za mwisho. Mimi sina doubt kuhusu kuja kumfufua kwa sababu ninafahamu. Mariamu kwa sababu alikaa na Yesu, alikaa miguuni pa Yesu, alifahamu, hakubishana mara nyingi na Yesu. Imani yako ili iwe thabiti, ikuzalie matunda yanayokupeleka level ya utukufu mwingine. Na kanisa nikwambie, Mungu hajaintend ubaki kama ulivyokuwa. Mungu hajakuumbia maisha ya chini chini. Yeye wajibu wake anasema na watoa watu mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, kwa kadiri niishivyo na Mungu aishivyo, aendelee kumwinua kila mmoja kutoka mavumbini kwenda kwenye utukufu. Ni shauku yangu. Ngoja nikwambie, watu wengi wanaogopa kumshirikisha mchungaji wao levels za kiutukufu ambazo Mungu anawapeleka, wakidhani kwamba ikitokea issues za kanisa watakuwa wao wanaoombwa hela. No. Mgeukie jirani yako mwambie hapana. Sio hivyo. Ni utukufu kwa Yesu na mimi kumrudishia sifa kwa maombi kwa level yoyote ambayo Mungu anakupeleka. Kwa sababu natamani kukuona unatoka kwenye level fulani. Lakini ninajua ni shauku ya Mungu pia kukuona wewe unatoka level fulani kwenda level nyingine. Hiyo ni kiu ya Mungu, ni shauku ya Mungu. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu hajakuumba ili ukomee hapo. Mgeukie tena mwambie kuna hatua nyingine zaidi. Kuna watu wanaelewa. Mwambie kuna hatua nyingine zaidi. Sasa mahusiano yako na Mungu yakiwa ndani yake yanatengeneza mashaka, hata ujasiri wa kuomba next level unaukosa kwa sababu unajiweka kwenye level ya kuadhibiwa na Mungu, ya kupigwa na Mungu na mambo mengine kama hayo. Matukio yanayoletwa na adui maishani mwako unashindwa kuya confront, ukidhani kwamba hata hivyo Mungu hayuko upande wako, kwa sababu kuna maeneo fulani unadhani nina shida na Mungu. Imani thabiti itakayoleta utukufu mpya maishani mwetu ni imani inayozaliwa kwenye mahusiano tulionayo na Mungu. Kama wangapi tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unahusiana vipi na Kristo? Unahusiana vipi na Kristo? Siongelee habari za kwamba leo tuko ibadani. Kuna watu hata sasa hivi kiwauliza mwalimu amefundisha nini asubuhi, unaweza hata sikumbuke. Lakini mmoja wapo ya kitakachojenga imani ya, kwa sababu mahusiano ndiyo yatakao kufanya uendelee kumjua Mungu zaidi na zaidi. Uelewa ndivyo uelewa utakavyoendelea kujengwa maishani mwako. Kanisa, mnanielewa? Oh, come on, hallelujah. Otherwise hautaweza kukua kiimani, hautaweza kuinua imani yako maeneo mbalimbali kwenda level nyingine, kwa sababu ushirikiano wako na Mungu na suasua. Kwa nini? Haupati kujifunza, haupati kukaa naye kumwelewa, haupati muda wa kukaa naye kumwelewa. Dunia tulio nayo hairuhusu tuhusiane na Mungu. It does not. Hairuhusu. Dunia inatukeep busy. Mitandao ya kijamii inatukeep busy. Mambo mengi yanatukeep busy.
Nikawa nawaambia watu katikati kwamba imagine mtu unaamka saa 11 unaenda kazini, unarudi nyumbani saa 6, saa 5, na siku nzima ilikuwa busy busy busy. Ni lini utapata muda usipokuwa na nidhamu ambayo mwalimu anatuambia ya kujifunza, kutenga muda at least kwa siku nzima, niwe na dakika kadhaa nimjue Yesu zaidi kupitia maandiko yake? Ukichambua Biblia unaanza kuona kwamba yamkini watu wengi wanaweza wakapotea kwa wrong doctrines. Ni lini utapata utulivu wa kutengeneza imani iliyo thabiti? Ndipo imani ikupelekayo kwenye utukufu mwingine italegalega kwa sababu ya hali ya kuhusiana na Mungu. Come on, hallelujah. Na mahusiano yetu na Mungu yanatengeneza ufahamu katika Mungu, yatatutengenezea picha ya Mungu wetu anaweza nini, nguvu zake zinaweza nini. Ndipo itatengeneza kitu kinachoitwa, kwa sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani inakuja inasimama mbadala wa kile ambacho sasa unakiona katika roho. Unajua uwezo wa Mungu, unajua nguvu za Mungu. Kisha imani, hata kama hujakiona kwa muda huo, imani inachofanya, kwa sababu inashikika, ni tangible, ni substance, inakuja inakaa kama ikiwakilisha kile unachokiona. Ndiyo hatua inayokupelekea sasa kwenda kukiishi. Come on, hallelujah. Wangapi Bwana nielewa? Lakini swala la kukosa mahusiano na Mungu, kitu kingine kitakachokutengenezea, itakutengenezea nafasi ya wewe kuendelea kujipambania. Itakutengenezea nafasi ya wewe kuendelea kujipambania, fighting for yourself. Fighting for yourself. Na unajipambania. Unaona maisha ni wewe. Wangapi wananielewa? Come on, kanisa, wangapi wananielewa? Mahusiano yakilegea kati yako na Kristo, kashindwa kurelate naye, inakutengeneza kwa sababu maisha yanaendelea. Mgeukie jirani yako mwambie maisha yanaendelea. Tunatamani kupiga hatua. Wangapi wanatamani kupiga hatua? Kila mtu anatamani apige hatua. Kila mtu anatamani atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila mtu anatamani aone things moving. Hallelujah. Anatamani kila mtu aone vitu vikiendelea. Sasa unapoona vitu havimove katika neema ya Mungu kwa sababu ya shida ya kimahusiano, kinachobaki unabaki wewe mwenyewe una fight kwa ajili yako, unapambana kufa na kupona. Zani baraka ambazo Mungu ameziachilia kupitia Kristo, akalizoziachilia ndani yetu, tunazipata kwa jasho. Tunarudi maisha ya Edeni baada ya anguko, mtakula kwa jasho. Ndani ya Kristo Yesu maisha yanaambatana na neema inayokuja kutusaidia. Sasa mahusiano yetu na Mungu yakidrop, tunaendelea sisi kupambana. Endapo sasa tupate shida, endapo sasa tukutane na changamoto tuugue, endapo tu drop labda maeneo mbalimbali, mashaka yanakuwa makubwa kwa sababu fighters wa maisha yetu ni sisi wenyewe. Wangapi wananielewa? Sasa mtu anajipambania siku zote, ikishafika kwenye kikomo akashindwa, maamuzi anayoyachukua ni kujiua, kwa sababu haoni tena any option mbele yake. Amepambana kivyake anavyoweza, haoni option yoyote iliyobaki. Ndio maana Yesu alichelewa kwenda kwa kina Lazaro. Alichelewa kwenda, na mwisho wa siku ilifikia sehemu wakamachia Lazaro amekufa, wakazika. Kujipambania kwao kumekoma. Ndipo Biblia inasema hekima ya mwanadamu inapokomea, nguvu za mwanadamu zinapokomea, mawazo ya mwanadamu yanapokomea, mahali hapo Ndipo Mungu anapoanza kutenda kazi. Kwenye level ya wewe kujipambania, do not expect kuona Mungu sana anaingilia kati, kwa sababu unajiona wewe. Ndipo sasa mwenye haki wa Mungu huwa haendi vitani mwenyewe, anaenda na Kristo aliyesema sisi na yeye ni watenda kazi pamoja. Kwa hiyo hii haichukui round. Ngeukie jirani yako mwambie hii haichukui round. Sio wewe tena, unaenda kwa jina la Bwana ukijua Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa sababu kwa hiyo Mungu akasubiri, wakaenda, walishamwachia, walishatupia huko, walishazika, nguvu zao zimekoma, uwezo wao umekoma, fikra zao zimekomea hapo, wale watu waliowategemea imekomea hapo. Niwaambie, na Yesu walimuita kwa level ya ile friendly call, it was a friendly call. Walimuita kama rafiki anayeweza kuponya, lakini sijajua kama walikuwa na vina vya kimungu katika yeye. Sijui kama walimtazama kama Mungu, maana Yesu amekuwa akiuliza maswali hayo hata kwa wanafunzi wake. Huko nje wananiita kina nani? Ninyi mnaniita kina nani? Watu walikuwa na mkanganyiko kuhusu Yesu. Yesu ni nani? Kwa hiyo I doubt hata kina Martha walipomwita, I doubt walimwita Yesu kwa level ipi. Maybe they called him like just a friend, just a healer, njoo umponye. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa ninachokisema? Wangapi wananielewa ninachokisema? Wangapi wale wenzangu na mimi mnaoingia kwenye maombi, lakini mjomba yuko moyoni mwako? Unaingia, Mungu fanya mpenyo, lakini kwa kweli moyoni yupo mjomba, moyoni yupo anti, moyoni yupo fulani. Mungu will never share his glory kwa mwanadamu. Mungu hatashiriki. Mojawapo ya sababu gani atasubiri kwa mtu ambaye Mungu ampe nafasi haraka haraka? Mambo mengine atachelewa. Mungu anasubiri utukufu wake, yeye mwenyewe ndio apewe utukufu na sifa kwenye mambo hayo, kwa sababu one mistake he will never do it is to share his glory with anybody. Moja ya makosa ambayo Mungu hatafanya ni kushiriki utukufu wake na mwanadamu. Jambo lolote lile ambalo bado na mjomba, bado na nini, Mungu atasubiri ili uende naye. Ndio maana baada ya Lazaro madaktari hawawezi, waganga hawawezi. Kwani hakuna watu wameshindwa kwa Yesu wakaenda kutafutia kwa waganga? Muulize jirani yako, mwambie hakuna watu walioshindwa kwa Yesu wakaenda kutafutia kwa waganga. Alafu akipigwa kwa waganga anarudi kwa Yesu, nimerudi nyumbani, nimetoka mbali, nimerudi nyumbani, nimerudi nyumbani. Yesu anakuangalia tu, anakuangalia, wewe nenda, tutarudi. Alafu siku ile unasema God, I come to you. Ninakuamini. Ni hicho nimekuwa nasubiri. Mbona ichukue round wewe tuambie tu. Unione. Anakwambia mbona ichukue round hiyo kitu? Umezunguka na miaka mingapi? 5. Mbona hiyo issue ichukue round? Nipe nafasi tuone. Wakati bado tunaendelea kujipambania, tumeshikilia. Sometimes imani inayotupeleka kwenye utukufu mkubwa haidhihiriki. Wameshamtupa, wameshamtupa, hayupo tena, wala hakuna namna wanaweza kumfikiria. Jesus akatokea. Mgeuke jirani yako mwambie mchana wa leo Yesu ametokea. Mgeuke jirani yako mwambie mchana wa leo Yesu ametokea. Mwambie afu hajatoka mbali, ametoka moyoni mwako. Yaani yuko moyoni mwako, hajatoka mbali. Mgeuke jirani yako mwambie hajatoka mbali, yuko moyoni mwako. Maana Biblia inasema yani yuko karibu na sisi kuliko hata haya mavazi. Sema haleluya Yesu. Hebu mguse mguse Yesu, mwambie Yesu nakupenda. Come on, haleluya. Hilo tatizo ulilo nalo lianze kukimbia sasa hivi because Jesus is here. Anachokwambia, just remove that stone. Liondoe jiwe hilo. Liondoe jiwe hilo. Yesu yuko hapa. Anataka afanye mambo ya kiutukufu. Na mimi nataka niombe na mtu mwenye imani. Una imani kwamba today is today. Today is today. Nilikuwa nimezika, lakini no, God, I come back to you. Nimesikia sasa hivi kwamba hey, kumbe unafufua. I'm here, I'm back. Wangapi wananielewa? Nilikuwa nadhani nina ugomvi na wewe, kumbe wala si ni marafiki, hata nakupa high five nakuja. Nilidhani Yesu, nilidhani umenichukia, nilidhani haunipendi, nikajipambania, nikapambana, ona nilivyochoka, lakini nambaki hivi hivi, najikongoja na kuja kwako Yesu. Nataka mambo ya kiutukufu yalivae kanisa, matokeo ya kiutukufu yaliatamie kanisa. Glorious things in the church, in the name of Jesus. Familia zifunike na mambo ya kiutukufu. Yesu wa utukufu yupo, anaweza kufanya mambo ya kiutukufu kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Yesu wa utukufu, Yesu wa utukufu anaweza kubadilisha maisha ya kijana ambao uliitwa kwamba hauna mbele wala nyuma, ambao uliitwa kwamba wewe ni wa namna hiyo. Jesus, the glorious Jesus, the glorious Jesus is here. The glorious Jesus is ready to do glorious things. Waliokata tamaa mambo yao wakaweka pembeni. Just start to those things. Yageukiwe yavute. Hata kama yana vumbi, futa vumbi. Uyaambie na kupeleka kwa Yesu asiyeshindwa na jambo lolote lile. The awesome God, the glorious God, the mighty God. The Lord is all knowing. Yeye ajuaye mambo yote. Yeye awezaye mambo yote. Yesu mwenye nguvu katika maeneo yote. Yesu mwenye uwezo maeneo yote. The glorious Jesus is here. Yesu aliyeshinda msalabani, aliyeshinda kifo na kaburi na mauti. Biblia inasema akatazama aibu. That Jesus is among us. That Jesus is moving in our midst. His power is moving. Wewe usiangalie watu wengine, ni watu wa imani, wapokee kwa imani. Masapatakamandala rapapapapakakashakaraba. That glorious Jesus, that Jesus, that Jesus aliyeshuka msalabani akaenda kaburini, akajua hayuko sawa, alikuwa imetoka kaburini akiwa ameshinda. Biblia inasema ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, mahali pa utukufu. I speak about that Jesus. Toka sandala maganda baba. Uone upande mmoja, upande wa pili. Naongea na watu ambao walitupa mambo yao, walizika mambo yao, walisahau mambo yao, waliacha mambo yao. Sikukwambia wewe uamini utauona utukufu. Haven't I told you? Wewe jiachile nguvu za Mungu zikuhudumie. Jiachile nguvu za Mungu zikuhudumie. Jiachile nguvu za Mungu ziguse maisha yako. Jiachile nguvu za Mungu ziguse maisha yako. Rikasakala baba baba baba. Rikasakala baba baba baba. Rikasakala baba baba baba. Rikosopora mandala baba baba. Ridala baba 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 baba. Randa baba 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 baba. Mungu anaweza kupeleka hatua zaidi ya hiyo. Mungu anaweza kupeleka zaidi ya hapo. Anaweza kupeleka utukufu mwingine zaidi ya hapo. Omba, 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 omba. Ombi moja tu. Kwamba Bwana anarudisha mambo yangu. Nimesikia kwamba unaweza. Nimesikia kwamba unaweza. Ninaamini kwamba unaweza. Rima sanda la baba baba baba. Ndala baba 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 baba. Nyanda la baba ya masaka. In the name of Jesus. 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 Just keep praying. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rima masando koyama. Kwa damu ya Yesu. Yandala bakota ya mando yama. Baba baba.
Umetukuka. Watu wako, kutana na watu wako, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Yes, in Jesus name. In the name of Jesus.